Fundisha mwanadamu asilolijua ni ile aya alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasuli. Mwenyezi Mungu ndo mjuzi wa ghaibu. Ghaibu ni mambo yaliyofichamana, ghaibu yote haijui ila Mwenyezi Mungu. Alafu haitokezei ghaibu yake kwa maana kwa yoyote, sio yoyote atakayepewa ghaibu. Na ghaibu ndio kwenye ilmu, kwenye ghaibu ndio kwenye ilmu. Illa man irtadha min rasulin, ila yule ambaye aliyemridhia Mwenyezi Mungu katika mjumbe wake. Hii mjumbe watu wanawazuoni wamekwenda kweli kweli kutafsiri mjumbe, wanasema anaweza katika hizi mafahimu almuasara, mafahimu haya kisasa haya, asema huyu mjumbe huyu anaweza akawa mtume pia akawa mjumbe yoyote, Mungu tu anampa. Kwa mfano hawa wagunduzi hawa ni wajumbe Mwenyezi Mungu ambao amewateua mwenyewe kuwapa elimu ya ghaibu, wakaijua kwa elimu hiyo maisha ya wanadamu yanakwenda. Kwamba mtu kagundua protini bwana, kaigundua protini na namna inavyoweza kupatikana kwenye vyakula hivi na hivi, lakini mwenyewe ile protini kwake bado inabaki ni ghaibu, haijui. Sawa? Haijui maana haijui vipi? Hajawahi kuiona. Au ndugu zangu mliosoma, kuna profesa ambaye kawahi kuona protini kwa macho yake na vitamins? Unaona kwa dalili, si ndio? Ni dalili tu, lakini si hakika kwamba jamani protini hii hapa. Au Mwenyezi Mungu anajalia tu watu wanakuwa na ufahamu wa kugundua mambo makubwa, safari za anga, Wakagundua jambo kadha wa kadha wa kadha, ni ili mradi wanadamu waweze kuendesha maisha yake. Asasema pia hii inaingia la alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamtokezei yoyote illa man irtadha min rasuli, ila Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyemchagua katika wajumbe wake, aliyemridhia kwamba huyu iwe ndio source, wengine wachukue kutoka hapo. Na ndio maana wagunduzi wengi ni wale waliofeli mitihani. Wagunduzi wengi ni wale waliofukuzwa shule. Huyu Bill Gates ndio aligundua software, Microsoftware ni Bill Gates, lakini alifukuzwa darasani, alikuwa mbumbumbu form 2. Mwaka wa pili chuo kikuu alifeli akafukuzwa. Sasa hivi wewe huwezi ukapata uko chuo kikuu kwenyewe alipofukuzwa, huwezi ukaijua hiyo nini Microsoft Windows, Huwezi ukaijua bila kumsoma yule aliyefukuzwa chuo kikuu. Yule Isaac Newton anaambiwa pia alifukuzwa sijui darasa form 2, akiwa form 2 yule Isaac Newton. Lakini huwezi ukasoma sayansi bila kumsoma huyo mtu. Wengi wale wamekuwa wanaonekana mambumbumbu. Unajua kwa nini anaonekana mbumbumbu? Shida yake ni kwamba akili yake imempita yule mwalimu. Imepita ile silabasi. Sasa kila anachofanya mwalimu anaona aende mbele, atakachojibu mbele mwalimu hajui, anajua akakosea, kumbe mwalimu ndo hajui. Hawa ni ila man irtadha min rasuli, wengine wakapita hivyo, kwamba pia imekuwa ni chanzo baada ya chanzo cha elimu. Ni wale ambao Mungu amewaridhia kwamba watu nimtengeneze mtu mmoja huyu, watu wote wasome kutoka kwao, na ili ijulikane kwamba katengenezwa kutokana na Allah Subhana. Mara nyingi anakuwa kiazi na anakuwa wajinga wajinga wale, anakuwa kama hivi. Jana nilisikia habari ya Albert Einstein katika kufanya kwake utafiti, jana juzi utafiti, mpaka suruali yake ililiwa na mchwa, maana kapumbaa tu namna hii. Lakini ndio mtu anaambiwa ana akili nyingi na kagundua vitu vingi tunavyovisoma. Huwezi ukasoma physics bila kumsoma huyo mtu Albert Einstein, ndivyo sivyo? Lakini ni wale ambao Lakini wengine wanasema hii illa man irtadha min rasul, ghaibu yote watakaojua hao watafiti na wasiokuwa watafiti itatokana na mitume tu. Mitume ndio sosi ya elimu, sawa. Kwa hiyo hii rasuli ni mtume kweli, umeeleweka eh? Hapo si tunaelewana? Yote ni allama al-insana. Na hii ghaibu kwa nini kaitaja? Kwa sababu ghaibu ndio yenye elimu, na ghaibu kwa mwanadamu. Nilimsikia mmoja mtaalamu wa nuclear physics akisema kwamba ghaibu katika science ni 86%, intangible universe, ule ulimwengu ambao haonekaniki, al-alamu latif, intangible universe ni 86%. Tangible universe, huu ulimwengu ambao ni al-alamu lahisi, huu ulimwengu ambao unaonekana huu, 14% tu ndio tunagombana hapo. Lakini nikaona katika makala moja ya mtu mmoja anajishughulisha, ni alimu mkubwa, anasema ghaibu katika Uislamu twafahamu ni 98% ipo katika ulimwengu. Tunagombania hii 2% ndio tunaonana hapa kwenye 2%. Hapa ndo kutazama daktari, kutazama profesa, kutazama sijui nani, kutazama wavuvi, kutazama mafundi, kutazama kila kitu hapo. 2% ndo tunagombania hapo. Lakini ghaibu, sehemu kubwa ni ghaibu ambayo Mungu kaficha. Na ili ujue sehemu kubwa ni ghaibu, hata huu umeme huu ukimuuliza aliye nani kwamba umeme unatokana na negative na positive charge ndio nini, naweza nikaona bwana ukanionyesha, huwezi ukaona, ni ghaibu, si ndivyo? Kuonyesha kwamba ghaibu ni kubwa sana. Kwa hiyo alimul ghaibi akawa ni yeye. Kwa hiyo ghaibu ndio container la elimu, inachotwa kule, ndio watu wanapata taaluma mbalimbali kutoka kwenye ghaibu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawa ndio alimul ghaibi wa shahada, ndio hiyo allama al-insana ma lam ya'lam, kwa sababu ni alimul ghaibi. Ingekuwa mzungu naye anajua ghaibu yote, tungesema naye ni chanzo cha elimu, lakini anayejua ghaibu yote ni Mungu peke yake. Ghaibu yote ni Mungu peke yake. Maana mtu utamuuliza sauti ni nini? Sauti zinatoka mnasikia ni nini? Takwambia sio ni mnyuriko, sio ni nini, ni waves, sio hivi, waves ni nini? Akijibu hilo jibu ni nini, mpaka itafikia sijui bwana. Hapo sijui ndo kuna baki na alimul ghaibi wa shahada. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alimul ghaibi wa shahada, ndio maana hii aya ikaja allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu yale ambayo hajui, sasa ndio mwenye kustahiki kumfundisha mwanadamu asiyojua. Pamoja na hayo ambayo ametufundisha, wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa nyinyi katika ilmu ila kiasi kidogo sana. Umeelewa? Kwa hicho kiasi kidogo ndio kujua kwamba hakuna anayejua arshi ni nini, hakuna anayejua roho ni nini, hakuna anayejua kurusiyu ni nini, hakuna anayejua lauhi mahafudhi ni nini. Sana kila mmoja atakwambia kazi zake tu, kama vile hakuna anayejua protini ni nini zaidi ya kazi yake, vitamin ni nini za kazi yake, oksijeni ni nini zaidi ya kazi yake. Atakupa tu zile qualification, zile characteristics za oksijeni, kwamba ukiweka moto unawaka, sio ukifanyaje hapo ndo utajua kuna oksijeni. Nataka nione, umefahamu? Maana si kiumbe mwenzetu, tuonane. Hivi ni viumbe vya ghaibu.